Ndugu Waislamu, naomba nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mukaddima niloanza kutoa, kibarul ulama wanamsifu Mtume, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu amempa zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Musa alikuwa mkali, Nabii Musa alikuwa na nguvu, Nabii Musa alikuwa anaweza kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10 akibeba peke yake. Na hata siku moja ashai kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, ngumi moja tu akamuua mtu, au kibao kimoja tu kaua mtu. Mimi na wewe hatuna nguvu hizo. Kwa hiyo mkono mmoja wa Nabii Musa ilikuwa ni sawa na mikono ya watu 10, na nguvu hizo alikuwa nazo Mtume Muhammad. Katika vita vya Handaq, masahaba kuna jiwe walishindwa kulivunja, walishindwa kupasua jiwe. Mtume akasema ana nazilun, niachieni mimi. Alipiga kidogo tu likapasuka vipande vingi tu. Akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Wa shafaqata Harun, hata ule upole, huruma alizokuwa nazo Nabii Allahi Harun alikuwa nazo Mtume. Mtu akiwa mpole alafu mwenye huruma, watu humpenda. Ukisoma hashia vitabu vya Isra wal Mi'raj utakuta Nabii Allahi Haruna anaitwa mtu mwenye kupendwa na watu wake. Alikuwa anapendwa sana. Na hata Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, wakati anakwenda safari ya Isra wal Mi'raj alikutana na mtu mmoja ana ndevu nyingi mpaka zinakaribia kitovuni kwake, nusu ya ndevu zake nyeupe za uzee na nusu nyeusi, lakini amezungukwa na watu wengi, akawa anawapa simulizi na wao wanakaa kwa bashasha na mapenzi naye. Alivyouliza nani yule, akaambia yule ni mtu anayependwa. Anaulizwa na Jibril, ushamjua yule nani? Ambia simjui. Ambia basi yule ni mtu anayependwa na watu wake. Nani? Haruna ibn Imran. Kwa upole wake na huruma zake kwa wengine aliweza kuchuma nyoyo za Bani Israili. Wote mnajua Bani Israili vichaa nusu kasorobo, ni watu wana vituko, hadith wala haraj. Hawakumuelewa mtu, hawakumpenda mtu. Mwenyezi Mungu hawakumpenda, lakini walipata kumpenda Sayyidina Harun. Nasi tuchume nyoyo za wenza wetu, za jamaa zetu, kwa kuwa wapole na kuwastahimilia watu. Hata siku alikufa, alikufa kabla ya Nabii Allah Musa. Basi watu wakamwambia Musa, wewe umemuua Haruna kwa sababu tunampenda kuliko wewe, eti kamuua kaka yake. Na hizi taarifa hazikuwa za sawa.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wanasifu, wanasema ule upole na zile huruma za Nabii Allah Harun umepewa na Mtume. Mimi nitakuambia ni zaidi ya hivi. Wa azmata Suleimana, wakamsifu na mali na utajiri wa Nabii Suleimani umepewa. Wa iqdama Daud, hata pawa ushujaa wa Nabii Daudi umepewa. Wa bawasata Yahya, wa rahmata Isa, wa sabra Ayuba, subira ya Ayubu umepewa, rahma ya Isa umepewa, kadha ya fulani umepewa. Sasa leo mgeni wetu katika hutuba yetu ya leo atakuwa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na kwa nini iwe hivyo? Wiki iliyopita tuliendeleza habari za Masihi Dajjal, hatukumaliza, tulisema tutamaliza leo na ilikuwa ni wakati muhimu. Lakini sasa kuna matukio yanakuja kwa ghafla, lazima tukumbushane. Tumekutana na siku za Ashura. Tusipoizungumzia Ashura leo hapa, sidhani kwamba kuna Ijumaa itaizungumzia tena. Kwa hiyo lazima twende na miongoni mwa miundo ya Ijumaa ni matukio ya wiki. Tukio la wiki hii ni siku ya umu ya Ashura. Imekuja hadithi nzima ya Aba Qatada al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, anaeleza suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliulizwa kutokamana na saumu ya Arafa, akasema Arafa ni saumu kubwa, ni saumu ambayo inafuta madhambi ya miaka miwili, madhia walbaqiya, mwaka uliopita na mwaka ujao. Akasema, akaulizwa tena na saumu ya Ashura, asema hii inafuta madhambi ya mwaka mzima. Na akaulizwa tena saumu ya Jumatatu, kwa nini unapenda kufunga vipindi hivi? Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga Arafa kisha akafunga Ashura. Tungekuwa naye leo angekuwa Mtume kafunga, lakini pia Jumatatu, Alhamisi. Sasa sisi ndo kiongozi wetu na sisi ndo kiigo chetu. Kwa hiyo kila tunapoona jambo limetokea alikuwa akilifanya, nasi tutalifanya. Hili limesababisha leo kile kisa chetu hakiendelei, lakini bado kinaendelea. Kinaendelea kwa namna gani? Kwa sababu huwezi kuizungumzia saumu ya Ashura, lazima kidogo umguse Nabii Musa, kwa sababu naye amekuwa chachu na sosi na sababu ya kuja saumu hii, Nabii Musa. Lakini pia ndani ya Nabii Musa mwenye kusimulia habari za Masihi Dajjal kuna kauli nyingi sana. Baadhi walisema wale watoto wawili wa Adamu walouana, yule alomuua mwenziwe anaitwa Qabil ibn Adam, wanasema yule ndo Masihi Dajjal mwenyewe. Lakini pia wengine wakasema la, yule alomuasi Nabii Allahi Musa, Nabii Musa na kijana wake anaitwa Musa Samiri, alimuasi Nabii Musa, alipoteza kaumu Nabii Musa, watu wakaabudia ndama tena, wanasema yule sasa ndo Masihi Dajjal. Na wengine wakasema la, ni yule aliyokuwa zama za Mtume Muhammad, Safihi ibn Sayyad, ambaye tulimsimulia wiki iliyopita. Kwa hiyo kuzitaja tu kirama habari za Nabii Allahi Musa automatical, bado ile hutuba yetu imeendelea juu kwa juu. Nabii Allahi Musa ilikuwaje Waislamu? Nabii Musa tumtaje kidogo, alafu tujue kuna umuhimu gani sisi hasatan kuifunga siku hii muhimu. Kisa cha Nabii Allahi Musa madhkurina fil Qur'an. Kisa cha Nabii Musa kimesimuliwa ndani ya Qur'an, na wala si mara moja wala si mara mbili wala si mara kumi.
Ulama anasema akthara min 70 mawdhi'a, sehemu zaidi ya 70 kimesimuliwa kisa cha Nabii Allah Musa. Nabii Musa ni katika ulil azmi min ar-rusul, ni miongoni mwa wale mitume wakubwa watano ambao majukumu yao ni makubwa sana kuliko wenzi wao, Nabii Allah Musa. Na kisa cha Nabii Allah Musa yanqasimu ila qismain. Kisa cha Nabii Musa kina pande mbili, kinagawanyika sehemu kuu mbili. Kuna kisa Musa maa Firaun wa kisa Musa an qaumi. Kipo kisa cha Nabii Allah Musa pamoja na Firauni, huu ni mkanda mzima mpya. Kisha kuna kisa cha Nabii Allah Musa pamoja na watu wake Bani Israili. Tuangalie upande mmoja kwa sababu ni kirefu sana kisa cha Nabii Allah Musa. Huyu Firauni alijaje huyu? Ukiingia ndani ya Surat Qasas, Allah anasema inna firauna ala fil ardi wajala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Hakika ya Firaun amefanya kiburi katika mgongo wa ardhi. Waislamu, ukimwona mtawala yoyote alotawala Masri kipindi hicho anaitwa Firaun. Kwa hiyo hata huyu Firauni wa Musa ana jina lake, sio hilo. Na yoyote alotawala Ethiopia anaitwa Najashi. Wewe ukisikia mfalme Najash ana jina lake pia. Ikiwa pande za China anaitwa Kisra. Ikiwa pande za Rum, Italia, Roma, Roma Empire, anaitwa Kaisar. Ndio pale sema mambo ya Kaisari mwachie Kaisari, mambo ya Roma yaache Roma. Na huyu Firauni wa Musa tena jina lake zuri tu aitwa Walid ibn Mus'ab, na maana yake mkimbizi, pale si kwao. Asilia yake huyu bwana kwanza mweusi, na ametokea Yemen huko, akaja pale, ikawa tabia zake ni muuza batikhun au bitikh, muuza matikiti maji, watermelon. Baadaye akaona biashara hainogi, akawa anauza sanda, na akimuuzia mtu sanda akizikwa nayo ile sanda anampunguzia bei, baadaye anaenda kumfukua, anamnyang'anya marehemu ile sanda, anauza tena. Ni mtu hatari sana huyu. Alipenya penya, baadaye akaja kuwa kiongozi pale Masri. Sasa alivyoingia pale Masri, wazawa wa pale ni Banu Israili. Ukisikia Banu Israili ni abnau Yaqub, au katika riwaya ni asbat, ni watoto wa Nabii Allah Yaqub au ni wajukuu. Na Banu Israili Waislamu ni watoto wa mitume, na Banu Israili ni watu wana akili kuliko sote dunia nzima. Ndio Mayahudi hao. Allah anasema wa anni faddaltukum ala alalamin, mimi nimekufadhilisheni kuliko watu wote. Wana akili, ndo haya masimu manini ndo anatengeneza. Yani Allah kawapa ubora. Yani Mwenyezi Mungu angekuwa na watoto, wal iyadhu billah, tungesema hawa ni watoto wa Mungu. Wamedekezwa, wamedekezwa sana hawa. Walipata kusikia mpaka sauti ya Mungu, ni wakaidi tu. Wakamsikia Mwenyezi Mungu, lakini hawakutosheka. Waambia Nabii Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, sisi hatukuamini wewe Musa mpaka Mungu aje tumuone live. Anajificha nini? Aje akutane na wanaume wenzie, tuko hapa. Wanasema kufuru kama hizi. Mwenyezi Mungu aliwaua wote na walivyouliwa wote Bani Israili hawa, Nabii Musa akasema, ya Rabbi, kesi nitaenda kusema nini kwao? Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun.
Basi Mungu akawapa uhai upya. Wewe ushai kumuona mtu akafa afu akarudi tena? Hawa walikufa na wakarudishwa kwa matashi tu. Hao ndio Bani Israili. Ukiambiwa mtu ni Myahudi ujue hasilimu Myahudi. Na ukijua wanamtambia Mwenyezi Mungu, wao kuua mitume kazi yao. Siku moja washai kuchinja mitume 70 ya Allah. Wenzio hao. Mtume mwenyewe alikuwa akiwaogopa. Wale walomtilia sumu mtume kwenye nyama ya mbuzi, nani kama si wao? Haya, walomroga mtume, wachawi kama nini? Na mpaka leo wanga kweli kweli Mayahudi. Na mpaka mtume asema wala taqumu saa hata yuqtalu yahudi. Kiama hakiwaki, hakisimami hata mpaka wote wafe. Watakuja kufa siku moja, watakuja kuuawa, watasalitiwa mpaka na miti, mpaka na mawe. Mawe yatasema siku hizo, ewe Muislamu wewe, rajulun muhammadiyun taali akhi, njoo hapa nyuma kuna Myahudi kajificha, njoo mpige panga. Watadhalilika, wamepewa fursa, lakini hii fursa hawakuitumia. Walikuwa wakimjia mtume wanampiga mkwara, wanamwambia nahnu qatalna almasiha ibn Maryam, mpaka mtume anaogopa. Usituone sisi tulivyo, sisi ndo tumemshughulikia Isa mwana wa Maryam, na wewe huna muda mrefu takuua Muhammad. Wamempa upinzani mkubwa sana, na wanajua mengi. Wewe utakiwa uwe na imani kwamba Allah yupo. Wao wamemsikia, wao wameziona aya za Allah mubasharatan, wana imani, wana yakini kuliko wewe, lakini wanapotosha. Na Mtume anasema kuhusiana, wakituambia kitu, la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwaamini moja kwa moja, hawaeleweki, lakini pia msiwakatae. Inawezekana wanakuambieni habari za mitume kweli Bani Israili. Sasa wao ndo asbat, na hapa kuna kitu cha kujifunza. Nikwambieni Waislamu, jitahidini sana mkemee dhulma, msikubaliane na dhulma. Dhulma ni kitu kibaya. Msikitini hapa hakuna dhulma, ala sabili mithali. Mkiona panafanyika ufisadi sehemu, usinyamaze, usiseme mimi sihusiki. Unajua humu msikitini mkiwa mna dhulma dhulma, huyu kala sadaka ya mwenzie, huyu kamnyang'anya mwenzie, alafu mnanyamaziana, msikiti mnanyang'anywa. Yani ndo sunna ya Allah. Pahala pakiwa pana dhulma dhulma, Allah analeta dhalimu mkubwa na kusageni madhalimu nyote wadogo wadogo. Hii ndo sunna ya Allah. Wama lidhalimina min ansar. Hawa Bani Israili walikuwa na dhulma zao ndogo ndogo, kuua mitume, hawajarejeshana katika haki. Allah akawasalitishia kifaa Jazar Firauni, aliyafanya makubwa mpaka Allah anasema inna firauna ala fil ardhi. Firauni alifanya jeuri katika ardhi, na ni jeuri kubwa. Sawa alivyoingia pale Masri, alivyojiona kashakuwa president, cha mwanzo kabila lake ni Qibti, akawaita wale maakbati wote kutoka pande za Yemen, akawaita pale Masri. Halafu kila kitu kizuri akawapa watu wake hata kama hawana sifa, na kila kitu kibaya akawarithisha Bani Israili. Yani watu walianza kuminywa na nchi yao. Ala fil ardi wajaala ahlaha shi'an, aliwafanya watu wake tabakati, wagawe upate kuwatawala. Alikuwa na akili ya kuwatawala watu, kuwagombanisha. Wajaala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, akawa ananyongesha kundi kubwa miongoni mwao na kundi jingine analipa favor fulani fulani fulani. Yudhabihu wabnaahum, kisha akawa anawachinjia watoto wao wa kiume, kisha anawaacha watoto wa kike. Kwa nini alikuwa anafanya vitu kama hivi? Mtume kwa ndo mfasiri wa Qur'ani anasema katika hadithi, inna firauna raa fi manamihi nara. Siku moja Firaun alilala akaota katika usingizi wake akaona moto. Na Muislamu, nataka nikuambie kitu kimoja, wahai uliobakia leo ni ndoto Waislamu.
Wahai uliobakia hivi sasa ni ndoto. Muislamu hupaswi usiote, acha mambo yako bwana, na usizidharau ndoto. Ukiipata ndoto mfuate shekhe akutafsirie, awe tu hajui, lakini kila ndoto ina maana yake. Na Mtume utosheke alivyosema, arruya min Allah, ndoto zinatoka kwa Allah. Angalia, mimi nimeota ndoto karibia na Idi kubwa, Idi al-Udhiya, na kuja Masjidi Songea kutoa khutba. Nilivyokuja Masjidi Songea, khutba ya mwanzo nimetoa vizuri, ya pili kifua kimenibana, nimeshindwa. Alafu nilivyotoka kuondoka, gari langu likakosa breki, gari fulani. Hiyo ndoto naiota, kesho nina safari ya kwenda Tanga na msafara wa kidawa. Basi nikawasimulia wenzangu ndoto nimeikagua, nimeilaani ile, lakini nimeota kadha kadha kadha. Ile ndoto haikuchupa. Gari ile ikanibidi niendeshe mwenyewe, na wallahi ilikosa breki gari ile vile vile tulivyoona katika njozi. Lakini nimeshachukua tahadhari, kwa sababu hizi ni message Mwenyezi Mungu anazipitisha. Kuna ndoto za maono, kuna ndoto za mafanikio. Umeota nini? Mbona kuna watu wamepeperusha kudra ya Mungu na Mwenyezi Mungu kashawaletea, walipuuza ndoto. Aya, mtu mbaya kama Firauni anaota ndoto na ndoto yake ni ya kweli. We ndoto yako iko wapi? Wewe ufikiri Nabii Allah Yaqub alivyotabasamu na kumshika kichwa mwanae Yusuf na kukibusu na kumuita jina la kimapenzi, akiambia ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna ash-shaytana kana lilinsani aduwwun mubin. Aliona ndoto kubwa. We mtoto unafanikiwa, unatoka maisha Yusufu. Hii ndoto ifiche. Na ndugu zake ile ndoto, kwa sababu alikuwa akimsimulia baba yake ndoto ile, akapita Hausigeli akaisikia ile ndoto. Hausigeli naye sio mjinga, si mshamba, anajua utukufu wa ndoto. Sikaenda kapeleka nyumba ya mke mkubwa kwamba mdogo wenu ndo atakuwa bosi wenu baadaye. Tushaona maisha yake, ndoto, kaota ndoto kubwa, ndo chanzo ndugu zake kumhusudu mapema. Walitaka wamuue ili ile ndoto isithubutu mapema, kwa sababu maisha ndoto. Hata baadaye alivyokuja kusujudiwa na babake, hapo kashakuwa waziri wa nchi, asema ya abati, ewe babangu mpenzi, hadha tafsiru ru'yaya min qablu, hivi mnavyonisujudia, hii si ndio ile tafsiri ya ndoto yangu niliota zamani? Mwenyezi Mungu kumbe kaifanya ya kweli. Si nilikwambia ifiche? Haya, ushaona ushakuwa waziri sasa. Kaificha, imeombewa dua, imekaguliwa, baadaye imewini. Lakini wewe Muislamu unaota huelewi, ni ndoto mbaya, uchukue tahadhari. Haya yote Mtume katueleza kabisa. Faman raa minkum ru'ya yuhibbuha. Allah, mmoja akiota ndoto akaipenda, akaona mbona nitafanikiwa. Wewe wote ndoto vitu kama samaki, hizi ndoto kubwa. Wanachuoni wanasema ukiota ndoto unapaa, utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Wewe hujui, ungeanza kusoma mapema sasa hivi, mimi nina jambo baadaye. Haya ndio maisha Mungu aliyotuwekea. Na hivi visa vya mitume vina ibra kubwa. Tudili na ndoto ya Jazar Firaun. Ameota, ameona moto unatokea Baitul Maqdis, watahriqu dura alqibti walmisriyun watatruka dura banu Israil. Akaona moto unaunguza nyumba zao Makibti, unaacha nyumba za Bani Israeli. Utafikiri ule moto una akili. Alivyoamka usingizini, anawaambia wenzi wake, wachawi wake, walaqad raaitu ruya afsa'atni, ndoto imenitisha, sioni kama ni njema hii ndoto. Wama tafsiru ruyaya, hebu nitafsirieni. Mwanaume mmoja akamwambia, na kutafsiria ndoto. Hata wachawi wanatafsiri ndoto, atashindwa mwana wa chuoni? Ambia sayuladu ghulamun min bani Israil, atazaliwa mtoto katika Banu Israil. Wasayantahi mulkuka biyadihi, atateketeza cheo chako chote mkononi mwake. He, ambia ndo hiyo ndo chanzo cha kuanza kuchinja watoto wa kibani Israili. Walichinjwa sana, lakini mpaka ikafikia hatua, kwa sababu wanawategemea katika shughuli za kiudhalili, kubeba mizigo, kupakua mizigo.
Wakamfuata wenyewe Firauni wakamwambia, sikiliza bwana, namna ya uchinjaji huu wataisha, wakiisha tutawatuma kina nani? Sasa mwaka huu chinja, mwaka ujao waache. Basi mwaka wa kuacha kuchinjwa akazaliwa kaka yake Nabii Musa Saina Harun, hajapata mtihani wowote. Mwaka wa kuchinjwa ndo ukawa mwaka wa kuzaliwa Nabii Musa, na mama yake Nabii Musa amefikia saatul makhadha wa qabilatun amamaha, mimba ishamkamata uchungu na askari mchinja watoto yuko mbele yake. Aliogopa sana mama yake Nabii Allah Musa. Mwenyezi Mungu alimpelekea ilham, alizungumza naye kwa njia ya ilham, wa auhaina ila ummi Musa kadha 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 kadha. Akajifungua Musa salama salimini. Musa alilelewa kwa Firauni, akakuwa pale Nabii Musa, lakini kuna baadhi ya mambo kidogo yalitokea. Alinusurika kuuliwa alipokuwa mdogo kwa uwezo wa Allah, lakini pia alikulia pale, kwa bahati mbaya aliua mtu bila kukusudia Nabii Musa. Hii yote ni sehemu ya maisha, ni matatizo. Hichi kitendo cha kuua kilimpasa akimbie, atoroke nchi. Akakimbia akatoka kutoka Misri kwa miguu mpaka nchi ya Jordan. Hebu angalia mwenyewe, Masri mpaka Jordan, ujue kuuawa si kitu kidogo, kwa mguu, kwa njaa, peku peku. Nabii Musa alipofika nchi ya Jordan pale au Madiani pale, akatizama akaona watu, kuna bwawa kubwa, watu wananyosheleza, wananywesha wanyama, wanakunywa maji. Katika wale watu wafihim mratain au mratan tadhudan, akaona pia kuna wanawake wawili wamejitenga na wale watu. Nabii Musa aliwafuata mabinti wawili wale, akawauliza, nyinyi mbona hamfanyi wanyama wenu? Asema sisi tunawazuia wanyama mpaka watu wakishamaliza, na sisi tutanyosheleza wanyama. Sisi wanawake tuna adabu zetu, hatupendi kupigana vikumbo na wanaume, lakini pia hatuna msaidizi kwa sababu mzee wetu amezeeka sana, baba yetu. Fasaqa lahuma, akatoa msaada akawasaidia, akasema nipeni basi dada zangu, nitakusaidieni. Angalia kitendo chema. Thumma tawalla ila dhilli shajara, kisha baada ya hapo akatafuta kivuli cha mti akaenda kujiegemeza. Alivyojiegemeza alisema kitu kikubwa, na wewe kichukue kitu kikubwa hichi. Unajua alisemaje? Rabbi lima anzalta ilayya min khairin fakir, Mungu mimi sina maisha, katika msaada wako mimi muhitaji, sina maisha. Hii dua isome, ni nambari kama sijakosea 47 ndani ya Suratu Qasas. Hii dua ilimpa Nabii Musa kila kitu, ilimpa cheo, ilimpa ufalme, ilimpa miujiza mikubwa. Baadaye alikuja kuozeshwa mtoto wa nabii. Baadaye Nabii Musa alirudi akiwa ni mtume tayari katika nchi ya Masri, akiwa na pawa kubwa kabisa. Kisha baada ya kurudi katika nchi ya Masri, alienda mpaka kwa Firaun, akamwambia ana rasula rabbik fa arsil ma'ana bani Israila wala tu'adhibhum. Nisikilize bwana, hawa bani Israeli ushawachinja sana, na wenyewe walikuwa na matumaini, wanasema kweli tumemkosea Mungu, kweli tumeua mitume wa Mungu, lakini sasa tunarudi kwa Mungu. Sayuladu ghulamun min indina, atakuja kuzaliwa mtoto katika community yetu sisi. Wasaufa yakunu khlas min indillah, min indihi bifadlillah, utakuja kutokea ukombozi mikononi mwake, hata tukomboa mtoto huyu. Kisha akaja Nabii Musa, kweli ndo mkombozi. Akamwambia Firauni, nipe Bani Israeli, usiendelee kuwatesa. Wakabishana bishana, una miujiza yoyote? Nabii Musa alikuwa nayo miujiza. Vilianza vita vingi sana hapo, akaonesha nyoka, nyoka wake akawa mkubwa, akameza nyoka wa kichawi. Alionyesha mambo 9 makubwa katika miujiza yake. Firauni baadaye alizidisha kiburi na kuzidi kuwaua hawa Bani Israeli. Hapa ndo tunaipata siku kubwa ya Ashura. Firauni alivyoona Nabii Musa amemshika Allah, anamtangaza Allah, anapawa kutoka kwa Allah, alitengeneza propaganda watu wamchukie Musa. Akamwambia, sasa nisikilize, ajiitana Litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, umeenda kujificha huko Madian baada ya kuua mtu mbaya wewe, nilikulea huna hata fadhila, sasa umetujia. Litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, unataka ututoe katika nchi yetu kwa uchawi wako Musa, ili watu wamuone Musa mtu mbaya, kiki zote, kumbe ataka mamlaka, kumbe ataka nchi. Ama Musa mtu mbaya sana. Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Sasa kama umekuja kututoa kwa uchawi wako, fala naatiyannaka bisihrin mithli, basi sisi tutakuletea uchawi zaidi ya huo. Andaa mapambano. Nabii Musa asema, mimi si mchawi, namtegemea Allah, wacha kunisema vibaya, na kama unataka mapambano sawa, mimi nitakuambia mapambano, chagua siku isokuwa ya kienyeji, siku ya sikukuu, watu ni wengi. Wa an yuhshara nnasa dhuha, tena watu wakusanywe mchana, we si unataka? Firauni akaogopa. Yalifanyika mapambano, wachawi walifeli. Kile kiburi chake akazidisha kuwaua Bani Israili, akazidi kuwachinja Bani Israili. Walimfuata Musa wakamwambia, udhina min qablu, umekuja tunajua tutapona, ulipokuwa haupo tumeuliwa sana sisi, na hivi sasa upo, mbona hali ile ile? Nabii Musa akawaambia watu wake, ya qaumi isbiru, watu wangu muwe na subira, huenda muda mchache Mwenyezi Mungu atamwangamiza adui yenu huyu, kisha kuangalieni mtafanya nini. Hichi kipande hichi sitaki kutwawilisha maneno. Watu wote wenye nafasi ya ualimu, watu wote wenye nafasi ya mali oshwa. Mbona watu wengi walikuwa maisha mazuri, walivyoenda vibaya, Mungu kawauzurisha, kawapa watu wengine. Hata kiongozi imamu akizidi kuwa mzuri, Mungu anazidi kumuhifadhia uongozi wake. Akijisahau anapigwa chini, analetwa mwingine. Huu ndio mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tamam, ikafikia hatua akaanza kufanya vurugu nyingi. Nabii Musa akamwambia, ya Rabbi, huyu hasikii, hebu mpe adhabu kidogo, labda atakaa sawa. Lilikuja tufani. Ulivyokuja mtihani wa tufani, ukaja mtihani wa maji kugeuka damu, ukatoka mtihani wa maji kugeuka damu, vikajaa vyura, na hivi vyura vinakuwa kwao tu maakabatu, kwa Bani Israeli wako sawa. Kwa mfano ulivyokuja mtihani wa maji, subhanallah, yani maji ule mto Nile uko vile vile, akichota Mbani Israeli anakunywa, uweze kukaa bila kunywa maji. Achote Mkibti sasa, akichota tu maji yanakuwa maji, akipeleka nyumbani kwake maji, akichota ili yanywe pale pale yanageuka damu. Asema hii hali itakuwaje hii? Firauni ana mwezi hajanywa maji, huu mtihani mzito, akinywa anakunywa damu. Mpaka ikafikia hatua mtu ambia Bani Israeli, kunywa hayo maji afu nitemee mdomoni, nipitishie kwa mrija. Basi Bani Israeli anayanywa maji yale, anamtemea Mkibti, yakifika kwenye kola Mkibti damu tu. Firauni akamwambia Musa, basi mwambie Mungu yaishe, tutamwamini. Musa akawa na tamaa, Mungu basi ashasalenda. Falamma kashafna anhum aladhab, ikiondolewa adhabu wanazidi uasi, ambia hakuna cha Mungu wala nini, wanazidi kukufuru. Ukatoka mtihani huo ukaja mtihani wa hivi sijui chawa, wanawashwa kweli kweli. Mwisho kabisa Firauni akaona hii hali itakuwa mbaya, matukio yamekuwa mengi mazito. Akaambia Musa, hivi sasa mtihani huu mkiniondoshea mimi sikutakeni, ondokeni, mpo huru hivi sasa. Ndo Nabii Musa akawaamrisha watu wake kwamba waondoke waelekee Palestina. Faj'alu buyutakum qibla, nyumba zao wazitie alama. Tena Nabii Musa akawaambia, sikilizeni ndugu zangu, tuondoke usiku huu, tusisubiri kucha asubuhi. Kukisha kucha asubuhi, huyo atatukamata, ataanza kututesa tena. Hapo wakaondoka usiku ndani ya Masri. Walikuwa Bani Israeli idadi yao 600,000, wakawa wanaelekea pande za Palestini. Mbele kuna bahari. Asubuhi kuamka, mji kimya, wamebakia Makipti peke yao. Watu wanamlaumu Firauni, sasa mfagia barabara nani? Nani atakayebeba mizigo? We kutingishwa kidogo tu hukomi, haya tuwafuate. Akatoa msafara kwenda kuwakamata tena. Watu walivyomuona msafara mbele, wanaona bahari, wanamlaumu Musa, hawana shukurani. Si ungetuachia kila mmoja akimbie kivyake? Sasa umetuambia tuelekee huku Palestina, tunavukaje kwa maji? Unaona, maanake kile kitendo wanaondoka Muda mchache walisahau yale mateso ya kuchinjwa, kupasuliwa, kudhalilishwa. Walivyoona msafara unawafuata wakakumbuka udhalili ule ule. Nabii Musa asema kalla, si hivyo mnavyosema, inna ma'iya rabbi sayahdin, Mungu ataniongoa. Akapiga bakora yake katika maji, ikapasuka njia, bahari ikajitenga, akaingia na msafara wake Nabii Allahi Musa. Alivyofika mtu wa mwisho kuvuka katika watu wa Bani Israeli ni mtu wa mwanzo kuingia katika watu wa Firauni. Firauni alifia pale. Ili ni tukio kubwa, ni tukio zito kabisa. Hii siku Mtume kuienzi, aliwakuta Mayahudi wakiwa wanafunga siku ya Ashura pamoja na ukorofi wao. Akawauliza, kwa nini mnafunga siku hii? Wakasema hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Allahi Musa wa ahlaka aduwihi, na akamteketeza pale pale adui yake Firaun. Mtume akasema kama ndivyo, mbona sisi Waislamu tuna haki kumwenzi Musa kuliko nyinyi? Sasa hapa hapa kuna kitu nakikumbuka hivi hivi, Nabii Musa na Nabii Muhammad, nani ana uzito kwetu sisi? Mtume ana uzito kuliko Musa. Sasa wale wanaofunga ile siku ya Isra wal Mi'raj kumwenzi Mtume, tabu iko wapi? Tushafunga Ashura kwa ajili ya Musa taban, na hata kwa ajili ya Mtume Muhammad. Isra wal Mi'raj kuna watu wanafunga, waache wafunge, ni kujiongeza tu katika kheri. Alafu vile vile watu hawakatazwi kutenda kheri, watu wanakatazwa kutenda shari. Tumwombe Mungu atuwafikie. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabihil ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجروا، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، Wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajarati Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa 'Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. أقم الصلاة.